Mungu amekupa zawadi ya mtoto, unamleaje? Ni kweli tunajua anasoma sehemu nzuri sana, lakini nataka nikuhakikishie kama hautakuwa na msingi wa kumkabidhi kwa Yesu Kristo, umekula hasara kubwa sana. Yaani hasara ambayo utakayoipata sasa hivi unaweza usiione kwa sababu tunatofautiana namna ya uelewa, lakini kama hautamtunza huyo mtoto Mungu aliyekupa hiyo zawadi, utakuwa ume. Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea duniani, ulimwenguni, kwanza shetani ameamua kupiga kila kitu ambacho unachokiona, kwamba kwanza kuanzia watoto mpaka vijana wasisikie hata neno la Mungu, kwamba watoto mpaka vijana hadi watu wa rika nyingine wasisikie neno la Mungu kabisa. Kuna wimbi la shetani sasa hivi anatumia wimbo. Hebu sema wimbo. Una watu wa Kristo, familia ya Kikristo, umeokoka, lakini kuna manyimbo bado unayasikiliza ambayo hayampendezi Mungu. Kwa Mungu ni kama makelele. Bwana Yesu asifiwe. Nisome neno andiko kama umelipata.
Heri kusikia laumu ya mwenye hekima
Sikiliza kwa makini. Heri kusikia laumu ya mwenye hekima
kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu.
kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Watu wanaambiwa walewe, watu wanaambiwa wafanye ngono, wafanye zinaa, wasipate nafasi ya kulisikia neno la Mungu. Na kuna wengine wanakuja kanisani ametuwekea mpaka earphone. Sasa hivi ule yani namna ya kumpenda Mungu. Nyimbo ambazo watoto wanazisikiliza nyumbani, hizi television, asilimia kubwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, vitu vinavyoimbwa. Ukikuta mtu anaimba inspiration ni kidogo sana, na kwanza huyo ataambiwa ni mshamba, lakini watu wataambiwa habari ya pombe, watu walewe, watu wataambiwa habari ya ngono, watu wafanye sana ngono, wasimche